Msikilizaji na mtazamaji wa Concept TV, kila mtu anajitahidi kufanya maisha, mipango na harakati zozote zile ili mradi afikie malengo au mafanikio fulani. Yes, hivyo ndio vitu ambavyo kila mmoja wetu au binadamu alikamilika mwenye ufahamu wake kamili anavihitaji katika maisha. Ukiachana na hilo bana, mfano huo tu, tunakuja kwa ndugu yetu mwanamuziki wa bongo nchini Rayvanny Vanny Boy Chui. Ameonyesha jengo ambalo yatakuwa ndo makazi ya lebo yake mpya ya muziki ambayo bado hajaipa jina. Mwimbaji huyo anayetamba na wimbo wa Woza aliyomshirikisha Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ameonyesha sehemu ya nje ya jengo hilo sambamba na maelezo kuwa lebo hiyo itaanza kazi mwakani. What's good? Noma sana, noma sana. Hivi ndio vitu ambavyo tunavihitaji kuona kwa wasanii wetu wa kibongo. Mafanikio, anafungua kama record label, ana sign wasanii, anaongeza, ananyanyua vipaji ambavyo viko mtaani vinahitaji support. Mbali na hilo bana, ikumbukwe hayo yanajiri baada ya Diamond Platnumz ambaye ndio bosi wake kuweka wazi kuwa Rayvanny ana mpango wa kuanzisha lebo yake huku akiendelea kuwa chini ya WCB Wasafi. Unaona, ni kitu ambacho mwingine anaweza asielewe vizuri kwamba inakuwaje wewe uko chini ya lebo na unafungua lebo. Hii vitu vipo na vinawezekana, au sio? Kwa hiyo so tusubiri mwakani kumuona Vanny Boy anafungua studio, asije ataipa jina gani my man. Ni noma sana. Ni vitu ambavyo tunapenda na tuna wish vitokee. Baada ya Rayvanny Vanny Boy, story nyingine inayokuja sasa inayo trend kwa sasa ni mwigizaji wa filamu nchini, mfanyabiashara nchini na mama pia nchini, Shamsa Ford. Jana bana, masaa machache nyuma, kwenye ukurasa wake wa Instagram ameshusha waraka mrefu huku akitagi baadhi ya mastaa na watu wake wa karibu, wengine tunawajua vizuri, wengine hatuwajui. Na akiwa posti aliandika maneno kuhusiana na mchango wao katika maisha yake. Ina maana kwamba Shamsa Ford kaona umuhimu kwamba marafiki zake, watu wake wa karibu, namna gani walimpigania wakati yeye akiwa na hali ngumu, kwa sababu ukipitia ukurasa wake wa Instagram kuna wengi kawatagi na kila mtu kamuelezea mchango wake kwenye maisha yake. Mbali na hayo, comment zimekuwa ni nyingi. Baada labda kumposti aliyekuwa mpenzi wake Chidi Mapenzi, na watu kusema labda anajipendekeza na maana nyingine kama hizo, au ana shobo kwa mastaa wengine na vitu kama hivyo. Basi leo asubuhi bana, Shamsa Ford kaposti picha yake na kaandika pia waraka fulani hivi. Cheki. Wengi wao wakiombwa msamaha huwa wanahisi unajipendekeza na kuna kitu unataka kutoka kwao. Neno samahani na kusamehe ni neno dogo sana, lakini linachukua nafasi kubwa kwenye maisha ya mwanadamu. Usione tabu kumuomba msamaha unayehisi ulimkosea, akiona unajipendekeza sawa, ila kwa Mungu una fungu lako kubwa. Na wewe unayeombwa msamaha, kunjua nafsi yako, usamehe kutoka moyoni, utaona baraka za Mungu. Mungu angekuwa hatusamei makosa yetu, sidhani kama hata riziki tungepata. Sasa kwa nini ushindwe kumsamehe binadamu wenzio wakati Mungu anaweza kusamehe maovu yetu? Akawa amemaliza hivyo. So Shamsa Ford, mimi mwenyewe na appreciate na kuunga mkono 100% kwamba unachokifanya ni maamuzi yako. Pengine labda watu wangependa utumie kama private, umpigie mtu mwambie, lakini umeamua kushare kwenye mitandao ya kijamii. Hiyo ni kama shukrani, sadaka fulani katika nafsi yako umewapa wale watu waliokupigania kwenye maisha yako.